Klabu ya soka ya Simba imetangaza rasmi kuachana na aliyekuwa kiungo wa kati wa timu hiyo Willy Essomba Onana. Timu hiyo imetangaza kwamba haitakuwa na mchezaji Willy Essomba Onana kuelekea msimu wa mashindano wa 2024-2025 ambao unataraji kuanza rasmi tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23, raia wa Cameroon, alikuwa anaichezea klabu ya soka ya Simba kama kiungo wa kati wa timu hiyo. Kabla ya kujiunga na Simba Sports Club Julai mosi mwaka 2023, alikuwa mchezaji wa Rayon Sports ya nchini Rwanda katika msimu wa miaka ya 2022-2023 ambapo alifanikiwa kufunga jumla ya magoli 16 katika mechi 23 alizocheza. Onana ameleta ujuzi wake katika kikosi cha Simba na kuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya klabu hiyo. Mchezaji huyu alikuwa akivalia jezi namba 7 ambayo kwa sasa jezi hiyo inavaliwa na kiungo machachali wa klabu ya Simba Joshua Mutale, raia wa Zambia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mick Junior, mwanahabari za kimichezo, inasema kwamba Willy Essomba Onana tayari amesha sign katika klabu ya Al Hilal Benghazi ya nchini Libya. Klabu hiyo inashiriki ligi kuu ya nchi hiyo. Willy Essomba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao si chaguo la kocha Fadlu, kwa sababu kocha Fadlu alishawahi weka wazi kwamba mchezaji Willy Essomba Onana, Fred Michael Kouablan pamoja na Ayubu Lakred ni moja kati ya wachezaji ambao hawamvutii katika mazoezi. Maana yake ni wachezaji ambao wanashindwa kuendana na kasi yake, na tunaona kabisa hivi sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kumpa thank you mchezaji huyo. Asante kwa kuichagua Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali yanayotoka kila siku. Pale Instagram tufollow kwa jina moja tu la Mbayu TV. Langu jina ni TM Jasta TZ. Bye bye.